Ng'ombe zilienda, ng'ombe za mboma tatu, ng'ombe zaidi ya 100 karibu na 200 na mbuzi zaidi ya 25, ambaye kuna mlima ambao wanaficha ng'ombe mahali hapo na iko kwa conservancy area, na ng'ombe ni ya mama mlemavu mboma moja, na yeye hana kitu ingine ya kutegemea, ni hiyo ng'ombe na hiyo mbuzi yake ndio tegemeo yake kusomesha mtoto na hata kula na kunywa kwake ni hiyo ng'ombe. Wakati kifaru ilikuja na tukua tume riski maisha yetu, walikuja walipofika mahali ng'ombe zilikuwa, wakasema imeisha mafuta. Tukanunua mafuta lita 30 tukaweka kwa kifaru ya serikali. Ilipowekwa mafuta, walipata nyayo ya kurudi kwa kambi, hawakufuata ng'ombe tena.
Ng'ombe zangu zilienda, mboma yangu iko hapa tu. Walienda na ng'ombe kitu saa 3:16 ndio walitoka na ng'ombe wakaenda, na kutoka dakika hiyo tukaanza tu kupiga nduru, hakuna kitu ilisukuliwa mpaka siku ya leo. Mimi nimeibiwa mara tatu, wakiwa walikuwa wameenda na ng'ombe mara ya kwanza, na mara ya pili ilikuwa imeibiwa area hii ikiwa inaenda tu inarudishwa, na mara ya tatu naye ikaenda ng'ombe tatu tena, ndege ikapanda juu ikarudisha, na sasa saa hii sasa imeenda yote.
Sisi kitu tunataka kusikia kwa serikali, kutoka hapa tunafanya nini? Turecover ng'ombe tunajua ziko wapi, na waizi tunajua ni nani, tutasaidika aje washikwe na ng'ombe irudi. Hiyo tu.